Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Mungu. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro, nawaalika ni siku nyingine tena Mungu anatupa neema ambayo tunakutana kwa ajili ya kwenda kuanza kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Mungu akubariki sana wewe ambao umekuwa ukifuatilia hii programu ya usomaji wa Biblia. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu kwetu. Tunaamini Mungu neema yako iko na sisi, upendo wako, nguvu zako, baraka zako. Ndio maana tunajiachilia mikononi mwako, tunaomba utusimamie hata tunapoenda kuanza usomaji wa Biblia. Tunaomba Roho Mtakatifu katusimamie. Leo tunaenda kukianza kitabu hiki cha pili cha Mambo ya Nyakati. Roho wa Mungu, tunaamini ndani ya kitabu hiki kuna neno lako, kuna ufunuo, kuna uzima unaotuhusu sisi. Ndio maana tunaomba utufunulie kila mmoja wetu kadiri unavyomjua, ili sote tukaendelee kujengwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Wapendwa, ninaamini kila mmoja ameandaa Biblia yake. Karibuni sana wapendwa, moja kwa moja tutasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza na ya pili, ambapo leo katika kitabu hiki cha pili cha Mambo ya Nyakati katika sura ya kwanza tutaenda kuangalia juu ya hekima ya Suleiman. Pia tutaangalia juu ya utajiri wa Suleiman. Katika sura ya pili tutaangalia kwa habari ya ujenzi wa hekalu. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, mlango wa kwanza. Basi Sulemani mwana wa Daudi alithibitishwa katika ufalme wake, naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye, akamtukuza mno. Sulemani akasema na Israeli wote, na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na kila shehe wa Israeli wote, wakuu wa nyumba za mababa. Basi Sulemani akaenda mahali pa juu pa Gibeoni na kusanyiko lote naye, kwani ndipo ilipokuwako hema ya kukutania ya Mungu aliyoifanya Musa mtumishi wa Bwana jangwani. Lakini sanduku la Mungu Daudi alikuwa amelipandisha kutoka Kiriath-Yearimu mpaka mahali Daudi alipolitengenezea, maana amelitandia hema katika Yerusalemu. Tena madhabahu ya shaba aliyoifanyiza Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri ilikuwako huko mbele ya maskani ya Bwana. Sulemani na kusanyiko wakaiendea. Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, Ee Bwana Mungu, nalimyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao, basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Akaja Sulemani kutoka mahali pa juu pa Gibeoni, toka mbele ya hema ya kukutania mpaka Yerusalemu, akatawala juu ya Israeli. Sulemani akakusanya magari na wapanda farasi, naye alikuwa na magari 1,400 na wapanda farasi 12,000 aliyowaweka katika miji ya magari na pamoja na mfalme huko Yerusalemu. Mfalme akafanya fedha na dhahabu kuwa kama mawe humo Yerusalemu, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Shefela, kwa kuwa mingi. Nao farasi aliokuwa nao Sulemani wakaletwa toka Misri, wakapewa wafanyabiashara wake mfalme kwa makundi, kila kundi na thamani yake. Nao hupandishwa na kuleta kutoka Misri gari kwa shekeli 600 za fedha, na farasi kwa 150. Vivyo watu wakawaletea wafalme wote wa Wahiti na wafalme wa Shamu mikononi mwao. Mlango wa pili. Basi Sulemani alikusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana na kuujengea ufalme wake nyumba. Sulemani akahesabu watu 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo, na watu 80,000 wawe wachongaji milimani, na 3,600 wawe wasimamizi wao. Sulemani akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro akisema, kama ulivyomtendea baba yangu Daudi na kumletea mierezi ajijengee nyumba ya kukaa, unitendee na mimi. Angalia, najenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, ili kumfanyia wakfu, ya kufukizia mbele zake fukizo la manukato, na ya mkate wa onyesho wa daima, na ya sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni, na za siku za Sabato, na za mwezi mpya, na za sikukuu zilizoagizwa za Bwana Mungu wetu. Hili ni agizo la milele kwa Israeli. Nayo nyumba nitakayojenga ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Lakini ni nani awezaye kumjengea nyumba, ikiwa mbingu hazimtoshi, wala mbingu za mbingu? Nami ni nini basi hata nimjengee nyumba, isipokuwa kwa ajili ya kufukizia fukizo mbele zake? Unipelekee basi mtu mstadi wa kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya urujuani na nyekundu na samawi, mwenye kujua kuchora machoro, pamoja na wastadi walioko Yuda na Yerusalemu pamoja nami, aliyowaweka baba yangu Daudi. Niletee tena mierezi na miberoshi na miti ya msandali kutoka Lebanoni, maana najua ya kwamba watumishi wako hujua sana kuchonga miti Lebanoni. Na tazama, watumishi wangu watakuwa pamoja na watumishi wako, ili wanitengenezee miti kwa wingi, kwani nyumba nitakayojenga itakuwa kubwa ajabu. Na tazama, nitawapa watumishi wako wachongaji wakatao miti kori 20,000 za ngano iliyopondwa, na kori 20,000 za shairi, na bathi 20,000 za mvinyo, na bathi 20,000 za mafuta. Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro akajibu kwa waraka aliyompelekea Sulemani, ni kwa sababu Bwana awapenda watu wake, amekufanya uwe mfalme juu yao. Hiramu akasema tena, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye amempa mfalme Daudi mwana wa hekima, mwenye busara na akili, ili amjengee Bwana nyumba, na nyumba kwa ufalme wake. Na sasa nimemtuma mtu mstadi mwenye akili, yaani Hiramu baba yangu, mwana wa mwanamke wa binti za Dani, na babaye alikuwa mtu wa Tiro, ajuaye sana kazi ya dhahabu na ya fedha, ya shaba, ya chuma, ya mawe na ya miti, ya urujuani, ya samawi na ya kitani safi na ya nyekundu. Tena mstadi wa kuchora machoro yoyote na wa kufikiri fikira yoyote, apate kuagizwa kazi pamoja na watu wako wastadi, tena na wastadi wa bwana wangu Daudi baba yako. Basi sasa hiyo ngano na shairi, mafuta na mvinyo aliyonena bwana wangu, na wapelekewe watumishi wake. Nasi tutakata miti katika Lebanoni kadiri utakavyohitaji, na kukuletea tukiieleza baharini mpaka Yafa, nawe utaichukua Yerusalemu. Ndipo Sulemani akawahesabu wageni wote waliokuwamo katika nchi ya Israeli, sawasawa na hesabu aliyowahesabu Daudi baba yake, wakatokea 153,600. Akaweka katika hao 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo, na 80,000 wawe wachungaji milimani, na wasimamizi 3,600 ili wawatie watu kazini.